Mimi nataka kutoa zawadi, sio zawadi kubwa, sina uwezo huu kwa sababu nina shughuli nyingi, na sio kwamba natoa zawadi kwa sababu ionekana mhubiri anatoa zawadi, isipokuwa huu ndio moyo wangu, na Watanzania wamenifundisha hata zawadi ndogo ina haki. Kwa hiyo leo nataka kutoa vyandarua. Kuna wale wadogo wadudu wale wanaleta ugonjwa ya malaria, ili ufunike usipatikane katika malaria. Nataka nitoe, imekuja 50 hapa, hii nzuri sana, net kubwa kabisa, ukinge malaria, na nitoa kwa hospitali ya Samia. Mungu aibariki mheshimiwa wetu rais wa, sema nini mwenyewe, wa Tanzania, Mama Samia. Ngoja nisungumze kidogo, labda naweza kukosea, lakini sijapata kuona kwamba katika bara la Tanzania kuna mwanamke ambaye amewahi kuwa rais, ambaye anakuwa rais. Mimi nafikiri Tanzania ni ya kwanza, ni ya kwanza. Na Tanzania hii inaandika historia. Hata mwanamke anaweza kuongoza. Mungu ambariki Mama Samia. Naona kila mmoja anamuita mama. Katika ndoa mama akipotea kuna kasheshe. Wanaume wana shida, watoto wana shida, lakini mama akiwepo kuna msosi, kuna ugali, kuna ulinzi, kuna amani. Mama Samia, tunambariki Mheshimiwa Rais wa Tanzania kabisa kwa maombi, kwa maneno mazuri. Tuendelee kumuinua mbele za Mwenyezi Mungu, kwa sababu kiongozi huyo akibarikiwa na sisi sote tutabarikiwa. Mungu aibariki hospitali ya Samia mahali hapa Muheza kwa zawadi hiyo ndogo sana. Ninashukuru. Mungu awabariki. Amina. Na nimesikia kuna mkuu mwenyewe wa hospitali na yeye ni mama. Ai, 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 ai. Akina mama wabarikiwe. Nashukuru sana nikuone. Naomba upokee zawadi yangu ndogo ya hizi nets, na bila shaka itasaidia katika hospitali. Wagonjwa walindwe, wagonjwa wasike amani, wagonjwa waponywe. Mungu akubariki mama. Asante sana. Asante sana.